Kila mtu aliamini kwamba Kajala ameshaachana na Harmonize na Kajala amesha move on, anafanya mambo yake, lakini asikwambie mtu bana, unapoachana na mpenzi wako alafu usikie ex wako amepata mwanamke mwingine mpenzi, alafu ni peace kali kuliko wewe, basi lazima itakupeni. Hapa ndo nakuta wanawake wengine wanaanza kuweka mastatus, kuweka nyimbo za kupiga madongo na majungu kwa huyo aliyekuwa mpenzi wake. Na hali hii imemkuta Kajala. Kajala anapitia wakati mgumu sana, yani tunaweza kusema kwamba utamwonea huruma, anahitaji faraja kwa sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala amekuwa akiposti status mbalimbali ambazo zikiashiria kwamba anaumia na penzi la Harmonize. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa Kajala aliweza kuweka post ya kwanza ambayo inasema hivi: I don't have ex, I have example of one not to do again. Yeye anasema, anamaanisha hivi, sina ex, yani Harmonize sio ex wake, lakini Harmonize ni mfano wa mwanamume ambaye hatokuja kufanya tena. Nieleweni, sitokuja kukosea kuwa katika mahusiano na mtu kama Harmonize. Hiyo ndio na maana. Na hii imetokea ni baada tu ya Harmonize kumweka wazi mpenzi wake mpya. Kajala hakuishia hapo. Penzi la mtesa sana, penzi la Brianna na Harmonize. Kajala akaweza kuposti tena akaandika hivi: Love does not hurt, loving the wrong person does. Yani mapenzi hayaumizi, ila kumpenda mtu ambaye siye au sio sahihi, hapo ndiyo inaumiza. Kajala anaumizwa sana na penzi la Brianna na Harmonize. Kajala hakuishia hapo, anasema hivi katika posti yake ameandika hivi: God said this year I have made strong, next year I am going to be make you happy. Yani anasema hivi, Mungu anasema kwamba mwaka huu na kufanya uwe mkakamavu au uwe mwenye nguvu, lakini mwaka unaokuja utakuwa na furaha. Kajala anamaanisha kwamba ana malengo mazuri na matumaini makubwa sana. Kajala hakuishia hapo, akaweza kupost picha yuko sehemu fulani hivi amazing na kuandika I may not be perfect but at least I'm not fake. Anasema kwamba siwezi kusema mimi ni mkamilifu, lakini at least mimi ni bora, au at least mie sio kitu feki, yani ni bora. Yeye ni bora kuliko Brianna ambaye yuko katika mapenzi na msanii Harmonize. Sasa kuna comment za watu wengi ambazo zimekuwa zikimfikia Kajala na kusema kwamba Kajala anahangaika na kuumia sana na penzi la Harmonize. Tokea Harmonize aposti mpenzi wake mpya, jambo hilo limekuwa likimuumiza sana Kajala. Kajala amekuwa akiumizwa na penzi la Harmonize na Brianna, huku wengine wakisema kwamba Kajala hatakiwi kuwa hivyo, alikuwa aishi tu na maisha yake na kumwachia Harmonize aende, kwani Harmonize hakuwa chaguo sahihi kwa Kajala. Kajala amekuwa akiposti status na kuandika maneno mingi sana. Ikiwa watu wengi wamekuwa wakimshauri Kajala katika status na wengine wakimpigia simu. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Kajala amekuwa akikifanya? Basi na kuomba maoni yako, udrop comment yako chini ili na wewe uwe kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kumshauri Kajala kwa kile ambacho sasa hivi anapitia, kwani anapitia wakati mgumu sana, wakati ambapo Harmonize ana mpenzi mpya. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on